Haya, uongozi bwana wa klabu ya Jangwani, nazungumzia klabu ya soka ya Yanga, wanasema kwamba Morrison afutilie mbali kabisa, wala asitegemee kwamba Yanga kutangaza kuweza kuvunja mkataba wake, huku Yanga wanasisitiza kuwa mchezaji huyo bado ni mali yao, bado ni mali yao na mkataba wa miaka 2 ya kuendelea kuweza kukipiga ndani ya timu hiyo. Kwa hiyo Morrison asitarajie wala asitegemee kuona kwamba Yanga wavunje mkataba. Pengine hizi timbwili timbwili ambazo anazileta Yanga hawezi kushawishika kuhusiana na hilo. Ikoje hii na wamefikia wapi kuhusiana na Morrison na baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea. Ripoti zote ninazo, nitakufahamisha hapa kupitia Voice Kitaa TV, Twitter na Instagram. Unaweza kuweza kutufuatilia pia Voice Kitaa TV, lakini unaweza kunifuata mimi kwa maana ya kunifollow kwenye Instagram pia na Twitter yangu binafsi natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA Eva Kiswahili. Big up kwa Petro Mwalongo, lakini pia big up nyingi sana kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwa ukaribu zaidi na ameendelea kuweza kuenjoy kuweza kufikiwa na taarifa tena zenye mwendelezo kila siku na kila wakati. Taarifa njema ni kwamba uongozi wa Yanga umeweka wazi na kusema kuwa kiungo wao Mghana Bernard Morrison asitegemee wala asitarajie kwamba wao watatangaza kuweza kuvunja mkataba wake, huku wakiendelea kuweza kusisitiza kuwa mchezaji huyo bado ni mali halali ya Yanga na ni mali yao na ni mchezaji mwenye mkataba wa miaka 2 ya kuendelea kuweza kukipiga ama kuendelea kuweza kuivalia ile jezi ya rangi ya njano na michirizi ya rangi ya kijani, lakini pia rangi ya kijani michirizi ya njano, maana yake ni kwamba kuendelea kuweza kuivaa jezi ya Yanga. Na haya yamekuja ikiwa ni siku chache tangu mgana huyo kuweza kuendelea kuonyesha vituko baada ya yeye alivyoweza kuondoka uwanjani wakati wa timu hiyo ilivyokuwa ikiendelea na mchezo wake wa nusu fainali ya kombe la FA walipocheza na Simba, na Simba wakafanikiwa kuweza kuilaza Yanga kipigo kitakatifu cha mabao 4-1. Baada ya yeye alivyoweza kutolewa akaamua kuondoka zake, yani aliona sio kesi akaondoka zake uwanjani moja kwa moja, akabeba begi lake na kuelekea kusikojulikana, ama alielekea sehemu ambayo haikuwa kambini, kwa sababu ripoti ilivyokuja kutolewa ni kwamba Morrison hakuwa kambini na hakuweza kujiunga na wachezaji wenzake waliofanya mazoezi siku ya Jumatatu yake. Makamu mwenyekiti wa klabu hiyo ya Yanga, amzungumzia Fredrick Mwakalebela, ameweka wazi kuwa kiungo huyo bado ni mali yao hadi Julai 15, 2022, yani tarehe 15 ya mwezi wa 7 mwaka 2022. Ukiyapiga mahesabu vizuri kama ulifaulu wala uhitaji pia kufaulu, ni miaka 2 hapa ndipo ambapo Morrison anaweza kuwa huru kuweza kufanya chochote ama kuweza kuzungumza sasa na timu nyingine ama kuweza kuondoka, na baada ya kuweza kuongeza mkataba wake wa kuendelea kuweza kusalia katika kikosi hicho cha Yanga. Fred anasema kwamba kuwa kiungo huyo kama anafanya matukio ya kiutovu wa nidhamu kwa makusudi, akitegemea kuwa uongozi unaweza kusitisha mkataba wake na kuondoka kama mchezaji huru, basi imekula kwake na hilo swala haliwezi kuweza kujitokeza wala Yanga hawezi kuweza kufanya mchezo wa namna hiyo, na kuongeza kuwa kiungo huyo ataondoka kwenye timu hiyo mara baada ya mkataba wake kuweza kumalizika, ukimtaka kuweza kutumia njia nyingine nzuri na njia sahihi ya kutaka kuweza kuondoka kwenye timu na sio kuweza kufanya vituko. Hivi ndo ile kwamba dawa ya moto sasa ni moto. Alinukuliwa Fredrick Mwakalebela, makamu mwenyekiti wa Yanga, anasema hivi, namnukuu, "Sisi Yanga wala hatuna shida na Morrison. Kikubwa kama anataka kuondoka ni vema akatumia njia zilizokuwa sahihi Na sio kutufanyia vituko akiamini sisi tutatangaza kuachana naye. Sisi Yanga wala hatuna shida na Morrison. Kwa hiyo atumie njia sahihi. Hivyo basi anatakiwa kufahamu kuwa yeye ni mchezaji halali wa Yanga mwenye mkataba wa miaka miwili. Mchezaji mwenye mkataba wa miaka miwili. Hatutakuwa tayari kuachana naye hadi pale timu itakapohitaji kufuata kukaa ama timu itakayomhitaji itakavyoweza kutufuata na kukaa meza moja kufikia makubaliano mazuri ya kuvunja mkataba wake wa miaka miwili. Hiyo ni kauli ambayo amenukuliwa nayo bwana Fredrick Mwakalebela, bosi mwingine huyo kutoka kwenye kikosi cha Yanga, mzungumzia makamu mwenyekiti, ameweka wazi kwamba hatutakuwa tayari ama Yanga hawako tayari kabisa kuweza kuachana na Bernard Morrison, na kama kuna timu yoyote ile ambayo inamhitaji pengine Bernard Morrison, basi waje mezani na si vituko ambavyo anavifanya akitarajia ama akitegemea kwamba Yanga wanaweza kuweza kufanya mambo ama kuweza kufanya maamuzi magumu ya kuweza kuvunja mkataba. Swala hilo Yanga wala hawajalifikiria wala hawawezi kuweza kufanya hivyo. Kama Morrison pengine ndo anafikiria kwa akili hiyo ama kwa muktadha huo, basi asubirie baada ya miaka miwili itakavyokuwa imeweza kuweza kumalizika, atakuwa huru ama atakuwa mchezaji sasa ambaye anaweza kuweza kufanya mazungumzo na timu nyingine yoyote. Lakini kwa sasa waje kwa njia sahihi, ama Morrison yeye mwenyewe kama anahitaji kuweza kuondoka Jangwani, amepewa huu ni kama ushauri kwamba afuate tu njia ambazo ni nzuri, kama pengine kuna sehemu amepata dau, kwa sababu pia hii kwanza itakuwa faida kwa Yanga wenyewe wakiwa ni club, lakini pia itakuwa ni faida kwa yeye Morrison endapo kama kuna timu nyingine ambayo itakuwa imepanda dau, kwa sababu watahitaji kuweza kuvunja mkataba wa Bernard Morrison aliyosaini na klabu ya Yanga. Hivyo kama kwenye mkataba wake kuna vipengele ambavyo vitakuwa vikimbana Bernard Morrison wakati wa uvunjaji wa mkataba wake, ikiwemo pengine labda kama kuna timu yoyote itakayomhitaji kwa kipindi ambacho ana mkataba, labda walete milioni 300 ndipo Yanga wamwachie, basi timu itakayoweza kufanya hivyo wanaweza kuweza kumchukua Bernard Morrison. Hiyo nimezungumza mfano kama kwenye mkataba wa Bernard Morrison na Yanga walivyoshirikiana na GSM wakati Morrison akisaini huo mkataba, basi itakwenda kwa namna hiyo, na ndipo ambapo Yanga wanaweza kuweza kufaidika kwa sababu ya kuvunja mkataba ama mchezaji wao atakuwa ameweza kuvunjiwa mkataba na hiyo club ama timu ambayo itakuwa imeweza kuweza kumhitaji. Lakini Morrison na yeye anaweza kuweza kufaidika kwa dau ambalo atakuwa analihitaji, kwa sababu ili avunjiwe mkataba na yeye pengine kuna dau ambalo anaweza kuweza kulidemand, pengine labda ili mimi nijiunge na timu yenu basi dau la usajili ni kiasi fulani, lakini nitahitaji labda mshahara wa shilingi milioni 20 ambao mtanilipa kwa mwezi, tofauti na pesa ya usajili. Milioni 20 mtanilipa mimi, lakini fedha ya usajili ni hii hapa. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo biashara ya wachezaji inaweza kuweza kulipa kwa staili hiyo. Kwa hiyo ndio maana Yanga ama uongozi umeweza kuweza kutoa huo ushauri mzuri tu kwa Bernard Morrison kwamba mzee, kama umeona kwamba umechoka kukaa na sisi, basi ni vizuri tu katumia njia nzuri, njia ambayo inakubalika, lakini usitufanyie vituko, kwa sababu vituko ambavyo amekuwa akivifanya Bernard Morrison vimekuwa vikipingwa na watu mbalimbali, ikiwemo mashabiki wa Yanga, viongozi, wazee, wanachama, wengi wamekuwa hawafurahishwi na vitendo vya utovu wa nidhamu ambavyo vimekuwa vikifanywa na Bernard Morrison. Si tu kwa Morrison bali ni kwa mchezaji yeyote ambaye anaweza kuweza kuonyesha utovu wa nidhamu. Hakuna ambaye anaweza kuweza kufurahishwa na vitendo vya namna hiyo. Kwa hiyo habari kufikia popote ulipo, Yanga hawana muda huo wa kuweza kuvunja mkataba kwa Wakati huu pengine afuate njia ambazo zitakuwa ni sahihi kabisa ili yeye kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho cha Yanga ama ili kuweza kuvunja mkataba kwa njia nzuri zaidi. Big up kwa Norbert Chama anasema njoo Yanga Chama, achana na Simba hao. Lakini pia big up kwa Freddy Omondi. Lakini pia big up kwa Zaholdin Jacob. Umeandika ujumbe mrefu sana huu. Anyway, nitaupitia kwenye taarifa zetu wakati mwingine. Ila big up sana kwako Zalholdin Jacob, ndivyo ambavyo anajiita hivyo. Lakini pia big up sana kwa Manase Habibu anasema klabu ni kubwa kuliko Bernard Morrison, asiyumbishe timu. Lakini pia big up kwa Yunus Thabiti anasema waambie waache dharau, hii ni timu kama timu nyingine, imefungwa Barcelona itakuwa Yanga. Lakini big up kwa Petro Mwalongo na big up nyingine nyingi sana, kwa sababu bado kuna maoni ya watu wengi zaidi. Endelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, nitayasoma maoni yako kwenye taarifa zetu nyingine zitakazoendelea kuweza kukufikia. Jiunge kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV, Twitter na Instagram pia unaweza kuweza kutufuatilia huko.
Wape salamu.